Wako watu wengine humu wanafikiria uhalifu unaweza kuwasaidia, na hili limekuwa tatizo kubwa. Katikati hapo uhalifu ulitaka kuzidizidi, na ni basi tu watu wengine wakafikiri sasa serikali imelegea. Utasikia wamepiga hapa Dar es Salaam, kule utasikia wamepiga hapa, wengine wanatumia silaha, wengine wanavunja nyumba za watu, mara Mwanza, mara Arusha. Ilikuwa kidogo imeshakuwa shida. Nataka niwaambie nyinyi watu wa Rufu, uhalifu sio dili. Tumewanyamazisha, msituulize wamekwenda wapi. Tumefanya nini? Tumewanyamazisha. Serikali iko makini, Rais Samia Suluhu Hassan yuko makini, Makamu wa Rais Dr. Mpango yuko makini, Waziri Mkuu Majaliwa yuko makini, Waziri wa Mambo ya Ndani Simbachawene niko makini, IGP Simon Sirro yuko makini na jeshi la polisi liko makini. Kimya, tumewanyamazisha. Serikali haiwezi kuchezewa. Tunataka watu wafanye kazi halali. Uhalifu sio dili. Vimebakia tu vya hapa na pale vya uhalifu vidogo vidogo, hivi vingine ni watu wengine wanahuruka tu hizo, lakini na wenyewe tutashughulika nao. Namna pekee tutakayofanya kwa wahalifu wadogo wadogo ni ulinzi shirikishi. Nawaomba sana Watanzania mijini na vijijini, tushirikiane na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na hasa jeshi la polisi katika kuhakikisha maeneo tunayoishi yanakuwa salama. Suala la ulinzi wa maeneo yetu, ulinzi wa mali zetu, ulinzi wa nchi yetu kwa ujumla ni jukumu letu sote. Serikali ina wajibu wa kutoa uongozi wa ulinzi, lakini lazima ishirikiane na wananchi katika kuhakikisha kwamba wanakuwa salama wakati wote. Jeshi la polisi liko imara na mimi ndiyo waziri wao, nikisaidiana na wenzangu tutaendelea kutoa miongozo ya kisera kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linafanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa. Na ufanisi wa jeshi la polisi ni kushughulika na watu wanaotaka kufanya uhalifu badala ya kufanya kazi. Na mimi narudia kusema, kwa wale ambao hawataki kukoma, hawataki kuacha uhalifu, hawataki kuacha ujambazi wa kutumia silaha, wanaopenda kubaka, wanaopenda kunyang'anya, wanaotumia pikipiki kupora, sisi tumeweka makosa hayo kama ni makosa makubwa. Tukikupata tunamalizana. Tunamalizanaje? Wewe utajua tutakuwa tunamalizana namna gani. Nchi hii ina fursa nyingi. Ukiwa mtu wa kujituma hautapata shida. Ukiwa mtu unayependa kufanya kazi, kazi zipo za kufanya. Kazi sio lazima ziwe za kuajiriwa, kazi zipo. Na ukiwa mtu unayepanga mambo yako utafanikiwa, lakini uhalifu hauwezi kukusaidia. Hata ukikusaidia leo ni shimo la kutumbukia baadaye na utaishia huko ndani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania, na leo naongea nikiwa hapa Rufu, jimbo la Kibakwe, wilaya ya Mpwapwa, nataka kauli hii ifike kwa nchi nzima kwamba uhalifu sio dili. Serikali iko makini, Rais Samia Suluhu Hassan yuko makini na jeshi la polisi liko makini. Tutadili na wahalifu wote mpaka tone la mwisho. Uhalifu hauna nafasi. Taifa. Ni kweli kwamba NIDA au Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo hapo ulipouliza ndio kwake haswa. Na kwa sasa tulikuwa tunasuasua huko nyuma, lakini kwa sasa uzalishaji wa vitambulisho ni mzuri. Kwa majibu ya haraka juu ya kwa nini hata namba waliojiandikisha hawajapata na wengine waliojiandikisha wenye namba vitambulisho hawajapata, ninaomba niachie, acha nilichukue. Nataka nikuhakikishie uwezo wa NIDA kwa sasa ni mkubwa, wanazalisha vitambulisho vingi kiasi cha 45,000 kwa siku, tofauti na siku za nyuma ambapo walikuwa wanazalisha kidogo sana. Nitajaribu kuwasukuma waje wapeleke peleke kidogo, hata ugawaji wa namba uende kwa kasi, lakini angalau vitambulisho vianze kuja sasa wilaya ya Mpwapwa.
Sawa sawa. Tena umewasemea wilaya nzima ya Mpwapwa kwa sababu kule wanatoa kwa wilaya, na mimi sikutaka nijipendelee, lakini sasa ngoja nikawaambie kwamba wajitahidi basi angalau na huku Mpwapwa waweze kujua kwamba kuna NIDA na wanafanya kazi vizuri, na nilikuwa nimewaagiza kwamba wanapotoa vitambulisho wasitoe mpaka wilaya nzima wewe umepata wote. Wewe wanapeleka kidogo kidogo, ili watu wao wanapata, wanachangamka, wanakuwa wanapata, na watakuwa na imani na wengine kwamba waendelee kujiandikisha. Kwa hiyo ndio agizo ambalo nilitoa na wanalitekeleza. Sijajua kwa Mpwapwa nini kimetokea, lakini nadhani na nyie vinakuja. Kwa wale waliokuwa namba kama wapo watapata vitambulisho vyao mapema tu. Wale wenye namba, wale ambao hawajajisajili waendelee kujisajili. Hilo ndio ninaloweza kusema.
Lakini vile vile nirudi nyuma, jeshi la polisi kwa sasa liko imara. Vibaka wanatokea tokea, wadokozi tunawaita. Niombe basi kila mmoja awe raia mwema wa kutoa taarifa kwa mwenzie anaye anaona anakwenda kinyume na utaratibu. Naamini serikali haiwezi kumshinda kibaka wala mdokozi mdogo mdogo. Niwaombe hata huko tunakotoka, changamoto hizo zipo, tunawafahamu hata chochoro walizonazo, lakini kwa kuamini tu kwamba jeshi la polisi liko imara, naamini watapambana nao. Na sisi kwa ufupi, kutoka kwenye ngazi ya kitongoji, kijiji, hadi kadhalika kwenye kata, kamati ya ulinzi na usalama, punde mnapoona kuna hali ya sintofahamu kwenye ngazi ya kitongoji, kijiji, toa taarifa mapema ili tuwasiliane na vyombo vya ulinzi na usalama.